Mke wangu. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Yaani mke wangu wewe wajua kupika kwa muda. Huu ndo muda sahihi wa kupika ati. Mke wangu, wajua kama leo ni siku ya mrisho?
Najua mume wangu.
Wajua? Sasa kule nyumbani Pemba, siku kama ya leo, watu hupika wali na kuku alonona. Sasa mke wangu, mimi nakuletea huyu kuku. Nataka umpike apikike. Wanisikia?
Nakusikia mume wangu.
Mimi nakuamini mke wangu. Hujawahipo weye kuunguza kuku. Ama tukenda kwenye swala jengine, haragwe utaunguza, chai utaunguza, lakini kuku huwezi kumuunguza.
Mume wangu.
E, mke wangu utaniwi na wewe tena.
Chinje tena.
Si mimi nikusaidia kukuna nazi? Au asemaje mke wangu? Haya. Yeah.
Sister, nataka nikuombe kitu. Nataka unisaidie shilingi 10,000. Nataka nitoke na mtoto, yani nataka nikamvunje jungu leo.
Astaghfirullah. Yaani mimi nikupatie pesa yangu, pesa ambayo naitafuta riziki ananipa Mungu kwa halali kabisa, nikakupa wewe kwa ajili ya kufanya maasi? Ndugu yangu, kwanza tambua huu mwezi wa Ramadhani, na mwezi huu unakuja sio kwa sababu ya watu kufanya huo ujinga. Hatupaswi kupokea mwezi huu kwa maasi kama hayo. Kuvunja jungu manake nini? Yaani mimi tena unaniomba mimi pesa kabisa nikupe? Unaacha kukaa saa hizi ukafikiria kufanya ibada, kumcha Mungu, unataka kwenda kuvunja jungu. Mimi siwezi kukupatia pesa kwa ajili ya kufanya mambo hayo. Sijui unanielewa.
Okay, useme poa, usinipe pesa, wewe kaa nao tumia, yani fresh tu. Mungu nami atanijalia nitapata yangu. Wewe sio unipi pesa, hiyo poa tu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sasa dada yangu Radia, najua kesho tukijaliwa tunamkia na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wewe na swala ni vitu viwili tofauti. Sawa. Na ukiangalia saumu bila ya swala basi bado hujafunga.
Kwa hilo Haji, mimi nimejipanga, lakini kuanzia kesho kwa uwezo wa Mungu nitafunga na nitaswali swala zote tano.
Sikiliza dada, asikudanganye mtu. Wewe unachokimaanisha kwamba Mungu yupo kipindi cha Ramadhani tu, kwa hiyo wewe hujauswali Ramadhani kama Mungu yuko Ramadhani, wakati wewe unatakiwa udumu katika ibada katika kipindi chote, wakati inakukutia Ramadhani wewe uko katika ibada. Sasa hichi unachotaka kukifanya wewe itakuwa ni unafiki, na katika watu ambao watapata adhabu kali siku ya Kiyama kuliko hatao makafiri wenyewe, basi ni wanafiki. Sikiliza dadangu, usinamie wala usihuzunike, bado nafasi unayo ya kurudi, sawa? Kwa sababu Allah mwenyewe anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Kwa hiyo bado nafasi unayo, upo uwezekano wewe wa kurudi katika mstari. Kwa hiyo usijinamie, sawa?
Haya, mimi nimekusikia.
Vipi sister? Mkoro umebaki au?
Kwani hujui leo kama tumeamka na Ramadhani eh?
Sister, watu wote wafunge mpaka mimi. Hebu niangalie mna mfungaji humo?
Unasemaje?
Ah, sister bwana usipate dhambi. Hebu niangalie uzuri hapo.
Kama una bangi zako hapa nitolee bangi zako. Sawa? Ikifika magharibi njoo kwangu iftari, lakini mchana muda ambao tumefunga sitaki nikusikie na maneno yako hayo. Kama bangi zako huko sio hapa kwangu. Ushanisikia?
Sikiliza sister. Kufunga kwenu nyie isiwe sababu ya sisi kuteseka. Wewe hujui kama mimi nina vidonda vya tumbo?
Una vidonda vya tumbo? Toka lini? Hebu sema astaghfirullahi, lakini unasema uongo mpaka mchana wa Ramadhani. Mimi ujinga wako usiniletee. Ikifika muda wa adhana njoo hapa uftari kwangu, lakini sasa hivi naomba utoke.
Mimi naondoka, hiyo fresh tu, yani kiyesu Yesu tu. Lakini ikifika muda ya azana, Allahu Akbar wa Akbar, mimi natimba hapa.
Kuharibiana saumu tu. Bangi zenu huko.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Safi.
Karibu.
Naam Haji, naona umeniita, nimekuja kusikiliza wito wako.
Kweli Mariam, nimekuita kwa sababu naona ni siku ya tatu sasa hatujaonana, na nikaona si mbaya nikuite angalau tuje tuonane.
Ni vizuri ulivyofanya kuniita, sio vibaya. Lakini tu nikuombe. Hebu kwa huu mwezi wa Ramadhani kwanza tusitishe hizi habari za kukutana kutana kila wakati. Yaani kwa mimi upande wangu naona kama sio vizuri. Ukizingatia tunakuwa tumefunga, alafu wewe mwanaume, mimi mwanamke, pia tuna mahusiano. Naona kama haileti picha nzuri.
Kweli Mariam, lakini sifikirii kama kuna ubaya wowote kwa sababu nimekuta sehemu ambayo ni ya wazi, kila mmoja akipita anaona. Sijakuta sehemu ya siri hata moja. Kwa sifikirii kama kuna ubaya wowote, na mimi lengo la kukuita nimekuita ili tuje tuonane tu angalau tuzungumze mawili matatu basi. Sifikiri kama kuna ubaya katika hilo.
Sawa, ubaya hamna, lakini unaweza ukawepo kwa sababu sisi ni jinsia mbili tofauti. Wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Hivi tunavyokuja kukutana sehemu kama hizi, kukaa mara kwa mara, tunamsogeza ibilisi. Sina maana mbaya kukwambia tusikutane au kwa tunamsogeza ibilisi kwa sababu ukizingatia mimi na wewe tuna mahusiano. Sitaki kuniambia kwamba eti tuje hapa tukae tusalimiane tu, lazima kutakuwa kuna maongezi mengine, na hicho ndio kitu ambacho mimi sikitaki.
Sawa Mariam, nimekuelewa. Kwa hiyo mimi nimekuita tu je nikuone au tuje tuonane. Kwa vile umeshakuja, nafsi yangu imeshafurahi. Kwa mimi nitakwambia karibu, tutakuja kuonana siku nyingine inshallah, Mungu akipenda. Lakini ukumbuke tu kwamba sijakuita hapa kwa lengo baya.
Sawa, mimi nikwambie kwa heri, lakini usinifikirie vibaya.
Haya, asante. Usijali. Karibu.
Haya.
Wewe unazingua sasa, ndo vipi jana? Nilikwambia uje tukavunje jungu lakini ukanizungua bwana.
Ah, jana nilikuwa na kazi nyingi, tatizo. Si unajua nimezongwa na kazi na nilikuwa nishachelewa, nikasema bora nisije tu moja kwa moja.
Leo vipi utakuja?
He, na Ramadhani hii. Alafu na dadako akiniona na Ramadhani hii.
Bwana dada ule kila mtu na yake, yana yake na mimi na yangu, usimuogope ule. Wewe ukija unaingia ndani nafanya yetu.
Dadako lakini yule.
Wewe tewe nani? Wewe ukija pale tunafanya yetu tunaondoka, yule mwache na yake, Ake na yake usishughulikie. Wewe njoo.
Haya sawa, nitakuja.
Ndio hivyo, usije ukanikaushie.
Usijali, nitakuja. Basi acha mimi niwahi nyumbani.
Unaenda? Ah, poa, mimi nimefika nimekaa hapa napunga upepo tu saa hizi.
Haya poa basi.
Poa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jamangu haragwe kilo bega
Harage kilo 4000.
na njugu mawe,
Njugu mawe 3500.
mchele.
Mchele 3000.
Naona tulisikia kama ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani hivi vitu vyote vitashuka bei, lakini nkuwa mno, inkuwa kama saa ya kizungu moja kuita saba.
Wewe hujui kama ni mwezi wa kuchuma au? Usishangae bei kuwa juu.
Kuchuma sawa, lakini yo kuchuma mnavochuma nyie sivyo ilivyokusudiwa. Mwezi wa kuchuma, lakini mwezi wa kuchuma sawabu, sivyo ambavyo kwa nyie mwafanya.
Unataka kununua nunua, unataka kununua ondoka. Kitu karibu na Ramadhani yangu bure hapa sasa hivi.
Ya Ramadhani yako mimi na wasiwasi nayo. Itakuwa mtu anunua kitu 1500 kisha baadaye wajauza 9000 dukani kwa tukomoa sema masikini.
Hebu nenda, tukupoteze na muda.
Mimi nenda, lakini na wasiwasi na mafungayo.
Wewe Kindoki, wewe njoo. Kindoki ndugu yangu, unaingia na mwanamke mchana wa Ramadhani, huoni hata aibu? Umeogopi Mungu wewe?
Dada, Mungu muogopa na muogopa sana. Lakini kumi la toba hajafika. Likifika nitatubia. Mwenyezi Mungu milango hajaifunga. Bado iko wazi.
Haya, na aliyekuambia mwezi wa Ramadhani huu watu hawafi na au kwamba Israeli sasa hivi hana kazi, kalala tu, nani?
Siku yangu ikifika huko miakani, lakini ndo nitakufa, lakini sio saizi.
Ndugu yangu, wanakufa watoto wachanga, itakuwa mtu mzima. Ndugu yangu, kumbuka, la tansal mauta fa innal mauta la yansak. Usisahau mauti, maana mauti haitakusahau wewe. Si unalijua hilo?
Najua mimi mauti sijisahau. Maana kila nikilala naiota. Kwa hiyo sasa hivi niacheni leo jana wangu.
Kwa ujana gani hasa unataka kula? Ujana gani?
Nakwambia vipi? Sasa hivi niacheni leo jana kwa huu jana nilionao.
Tena itabidi nikuelekeze. Yule mwanamke wako utamtoa humu ndani na haulali naye.
Nakwambia vipi na nisikilize. Naenda kulia humo ndani. Tena nyamaza, nitakuzingua. Nitakuzingua. Niachie. Wewe endelea, endelea na yako, niachie na yangu.
Yaani naona hata uchafu kuwa na ndugu kama huyu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, jambo mrembo.
Jambo. Mchele bei gani?
Mchele kilo 3000.
Naomba unitilie.
Asikiliza mrembo, wewe si wa kula wali Ramadhani hii. Hebu nikubalie mwenzio. Utakula maharage, kunde, njugu mawe, tambi, zote utakula. Wewe ni wakula wali Ramadhani hii ya mwezi mzima. Hebu nikubalie mwenzio.
Nisikize, upo tayari kunipimia au upo tayari?
Mbona unafanya mambo kwa magumu tu wewe? Wakati kitu rahisi tu.
Hebu nikubalie mwenzi. Nikubalie ule maisha.
Naona bado hujaa tayari kuuza duka, bora nende zangu.
Halo, Radia. Radia. Njoo bwana, usiondoke, njoo.
Mke wangu,
Naam.
katika pita pita zangu leo nimepita duka moja, na nilipofika nikaulizia bei ya vyakula, hususani mambo yetu aftari, lakini bei nilokutana nayo bei nkisiri kiwango inkuwa kubwa, na wauza maduka ishakuwa ni tabia yao. Inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu wapandishe vitu juu.
We mume wangu, wala usijali, sie tutakula, kwa sababu lengo ni kufunga, sio kula vyakula vizuri.
Laiti mke wangu endekuwa wanawake wote wendekuwa ni kama weye unayowafahamu weye, endekuwa nao wayafahamu, tusinde hangaika wanaume.
Alafu mume wangu, yani katika kipindi ambacho wanaume wanapata shida, basi ni kipindi hichi cha Ramadhani,
Kwani ni mke wangu?
kwa sababu wanalazimika kununua vyakula ambavyo hawana uwezo navyo. Alafu ukizingatia na sikukuu hapo kesho kutwa inakuja, mwanaume analazimishwa akate nguo tatu, nguo nne, kitu ambacho mwanamume hana uwezo nacho.
Ni kweli mke wangu unayoongea. Hata Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anasema la yukallifu Allahu nafsa illa wasaha. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema haikalifishi nafsi kwa kile kitu ambacho kuwa hana uwezo nacho, ama nafsi haina uwezo nayo. Laiti ndikuwa watu wote ama wanawake wote ni kama wewe, tungekuwa tuna neema nyingi hapa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana mke wangu.
Naam Mariam, naona umeniita wakati ulishaniambia kwamba kwa kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani tusionane mara kwa mara. Kuna nini lakini mwenzangu?
Kweli Haji, nilikwambia hivyo na lengo langu ndio hilo hilo, kwa sababu sijavunja lengo. Lakini kiukweli leo nimeamka mweupe, yani sina chochote. Na kama unavyomjua ndugu yangu naekaa naye, hana habari yoyote. Anachukiwaza yeye ni mambo yake tu ya kidunia. Aende huku afanye hivi afanye hivi. Hana anachokiwaza kuhusu hili. Kula kila kitu mimi mwenyewe ndo kinachoniinamia. Ndio maana nikakuita ili kama una chochote kitu unisaidie kwa leo.
Nimekuelewa Mariam, lakini siku hizi na wewe unanibana sana. Nimefikia hatua nikikupigia simu haupokei, nikikutumia ujumbe haujibu, na hata ukipokea time nyingine unaniambia sijui taharibu saumu. Hivi umesahau mimi na wewe ni nani?
Yote nafahamu. Lakini Haji, nikwambie kitu. Sisi tuna mahusiano tu, lakini si ya kindoa. Kwa hiyo haya mahusiano tuliokuwa nayo isiwe sababu ya kuvunja mipaka yetu. Isiwe sababu sisi tujione kama tayari tushamaliza. Ujue maana yangu mimi kukwambia tusiwe na ukaribu, tusionane mara kwa mara ni kumwepusha ibilisi. Sina maana nyingine yoyote. Kwa sasa haya mahusiano labda hivi tumenini isije ikawa ndo sababu. Au labda kama unaongea hivyo kwa sababu nimekuomba msaada. Wewe kama una uwezo wa kunisaidia nisaidie. Kama una kwamba huwezi mpaka unataka huo ukaribu wako ambao unautaka, basi niambie tu.
Mimi sijamaanisha hivyo, wala siko huko unakofikiria wewe. Mimi nitakuomba upokee hichi ambacho Allah ameniruzuku, naamini kitakusaidia kwa siku ya leo.
Inshallah, amina. Mungu atakubariki zaidi.
Amina inshallah.
Sawa, mimi naenda.
Haya, asante.
Mimi nafikiria nani ananiibia madafu yangu, kumbe wewe shemegi kindoke halo. Na tena ndani ya asubuhi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. We haikupasi kufanya mambo ya kipuzi kama hayo.
Oya shemu, na maisha yangu na maisha yako. Potea.
Sawa, we una yako na mimi na yangu. Lakini ndani ya mchana wa Ramadhani haikupasi wewe kufanya haya mambo ya kipuzi ya shemegi.
Oya shemu, si nishakwambia potea, potea basi.
Tena ukifanya upumbavu nitakupiga sasa hivi.
Potea.
Lakini nimeshasema nitakwenda nishtakia dada yako.
Nenda, usitaki niharibia somo yangu asubuhi yote hii bwana wewe, potea.
Somo gani ulofunza wakati wa makoroma huko?
Potea. Abu potea baba.
Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani. Limetujia darasa mazuri.